Kufungika wanafungika, kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua kutaka kutufunga. Tumewashambulia sana, sema tumerudi lilokuja by mistake ndio lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi.
Wataomba dua kama
Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kwa kipindi hiki cha karibuni, nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri tu.
Furaha kwa swahiba wa Ihefu watani wanafurahia.
Sasa akifurahia leo, kesho atalia, na kwenye kulia kilio chake kitakuwa cha kwikwi. Kuna yule winga mmoja yule hatari, kama kafunga spidi gava, sio pesi tau bwana, yule namba 12 nani? Kama namba 12 yule hatari, kama kafunga spidi gavana, maana anakufungisha na muangalia yao yao Otuhula atakavyokuwa anatambaa kama enzi yake atakavotambaa. Lakini ukiacha unamwangalia na yule namba 7 wao juu pale na nini. Kwa hiyo tunategemea sasa, unajua hii watu wanakuwa wanabeza tu, lazima tuwasifie Simba kwa sababu hata yule alobeza akasema kwamba kaichezea kamari Simba atafungwa 7, yule alotaka kumzalia watoto Diamond, umeona eh? Sasa tunamwambia atakuweka huko kwingine ndo pa kufungwa 7, lakini kwetu sisi 7 hakuna. Hii ndio Simba, tumeonyesha ubora vizuri wa mashabiki, tumefurahi, wachezaji wetu wamepambana.
Uwepo wageni kama Infantino pamoja na Arsene Wenger pia unazungumzaje?
Ndio heshima ya Tanzania, ndio maana tuna furaha sana. Viongozi wa mpira wote kufika hapa sio jambo dogo. Ndio maana awali nimesema hii inaweza kuchukua hata miaka 25 30 isifanyike tena kama hii. Kwa hiyo hii furaha tuliopata wa Tanzania, lakini na wana Simba, basi tufurahi. Jambo leo lilinoga, walobeza walikuwa na roho tu za korosho. Kwa hiyo nina hakika kabisa Simba tutaleta makubwa mara kwa mara.